Si nitawakumbusha? Nachokataa kukurupuka sasa hivi ni kusema hali niliyoiona tangu nilipoanza ziara ya kukagua ukaguzi wa hesabu za serikali CAG, baadaye nikarudi kuangalia mwenge utapita wapi, baadaye sasa hivi nimeanza ziara hii, sijaona kwamba kuna watendaji wa serikali au wenzangu wa Chama cha Mapinduzi ambao hawana hii spirit ya umoja katika kufanya kazi za maendeleo ya wananchi wa Manyara. Iko vizuri, na mimi sitaki kuwa chanzo cha kuanza cha kunyoshea watu vidole. Ni kweli bwana, mtu ameshatoa hela yake amelipia, alafu anaona nguzo za umeme zimekaa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa nikija, yule mtu si lazima azungumze yote ilikuwa kifuani, kweli au si kweli? Namna gani bwana, hela yangu nimetoa, hao watu wa umeme wanazunguka zunguka waovyo. Sasa tunamuita ile umeme sasa, na mimi napima ile hela ningekuwa nimetoa mimi vipi? Lakini sasa napima na majibu yanayotoka, naona huyu anayezungumza anazungumza ukweli ndani ya uwezo wake. Sasa yale mengine nadhani rasi tutakubaliana mimi, kuna mengine yako nje ya uwezo wake. Sasa tuyarasmishe, niitie hawa wabumu tutakapo kwa utaratibu wote, ikiwezekana anza nao wa umeme. Tukutane nao tuangalie ilani inasemaje na wao uwezo wao uko vipi, na mkoa umekaa vipi, mapema iwezekanavyo. Yale ambayo yanatuhusu mimi na wewe kwenda kuwaona kule, tusafiri, tunakwenda tunafanya kazi. Kwa hiyo sina nia hiyo, na nasema hapa na hamu ya kupongeza moyo wa kufanya kazi kwa pamoja, na mpaka sasa hivi nimeona siku moja, lakini nawapongeza wale barabara, mlitoa majibu ya uhakika na ya ukweli, na mlinielekeza kwamba hapa ni ndani ya uwezo wetu, hapa lazima likaamuliwe na wizara. Na hawa niliambiwa kwamba ni wawakilishi au wewe ndio mkubwa wa umeme wa Manyara. Kapinga, simama bwana. Nimeshamzoea na jina lake, alafu ana kidevu kama mbuzi wa tambiko. Mwingine mara anataka kung'ang'ania chanzo cha maji. Wewe chako hicho ulitoka nacho mfukoni. Mwingine anachoma mashamba ya watu moto, wakati namkaribisha, njoo tuongee. Kuja haji, hata simu anipigii. Mimi nasikia leo kachoma tena. Leo kachoma tena. Sasa hawa wanatushikashika jezi. Sio nia yangu, lakini kama ndio tabia yao. Natoa tangazo tena na tena, tupeane mkono wa heri. Na hii timu tuliyoonyeshana ya kufanya kazi pamoja, tubebane, tuvutane. Kama kuna mwenzio, Mheshimiwa DC, kama kuna mwenzetu yuko nyuma katika ofisi yako, nani yuko kwa niaba ya mkurugenzi hapa? Maana mkurugenzi nasikia tumebadilishiwa. Kuna yule mkurugenzi yule wa mazoezi. Sasa hivi wewe nimekuona wewe kwangu mimi sasa hivi wewe ni maarufu sana. Si tunafanya mazoezi ya mkurugenzi au sio? Unaweza ukanasa. Na jamaa yangu Dasi, nyinyi kwa niaba ya wengine wote wakuu wa idara zenu pamoja na Mheshimiwa DC, tufanye kazi ya kubebana, sio kuviziana, kufukuzana kazi. Sasa mwenyewe mzee wa kuungua majipu si kuwepo. Sasa tusiige kunya kwa tembo, sawa? Tutumie mtindo wa kushikana. Wakati mwingine inawezekana mfanyakazi wa idara yako afanye kazi vizuri, labda anauguliwa, msikilize, pata nafasi, msikilize, kaeni chini. Hongereni sana. Sasa hii ndio spirit tunatakiwa tukae nayo. Tuwe upendo. Na nisisahau kutoa pongezi za pekee kwa kata ile tulikwenda tukakuta wamejenga mabweni Sigino, bweni limejengwa. Mama huyu ni shahidi yangu ukiwa mkoa wa Mara. Tunamkumbuka Mheshimiwa Kaji, wewe mkuu wangu kazi. Mheshimiwa mbunge Nimrod Mkono anasema mkono kwa mkono. Wewe Pandisha kutoka hapo, fikisha hapo, sisi tutamalizia. Ndio nimekuta wanafanya pale. Ndio nimekuta wanafanya pale. Sasa ukiona namna ile uongozi wa kata, wa chama na serikali kwenye kata hiyo ni waaminifu. Ukiona wananchi wanachanga namna ile ni waaminifu. Nchi zote kubwa duniani hazikujengwa kwa kodi peke yake, zimejengwa pamoja na michango ya wananchi. Sasa ukienda kata ile nyingine inaitwa nini? Dorido? Riroda. Sasa Riroda, ukifika Riroda ukakuta wananchi wanakuwa wagumu kuchanga, sio wajeuri. Palikuwapo viongozi ambao sio waaminifu, vibaka, wanachangisha wananchi, hawaoni kitu kinachofanyika. Wanachangisha wananchi, hawaoni kitu kinachofanyika. Hiyo ni dhambi sana kwa maendeleo yetu sisi. Na mtu wa namna hiyo, huyu ndo atatushika jezi, tumjue mapema, kwa sababu huwa sio wengi. Tuwajue mapema, tuwashughulikie. Watatuharibia umoja wetu ambao nimeukuta katika mkoa wa Manyara. Hata kama kuna kampuni ya kitalii inawinda, Mheshimiwa DC, inatoa mchango, kwani yenyewe ndio itakuja kuchimba shimo ya choo kwenye shule fulani? Si tutachimba sisi? Halafu unakuta yale mashimo hayapo. Hawa warongo, Mheshimiwa DC, utakuta siku moja anasimama na wananchi anatukana kweli, hii kampuni huyu ovyo, kazi yake huyu sasa hivi anaiba fisi na twiga anaingiza kwenye ndege. Hivi twiga anaweza kaingia kwenye ndege Cessna Caravan hizi ambazo zinashusha shusha wazungu hapa? Baadaye ukikurupuka unaweza kufanya makosa, kwa sababu ukija kumtafuta yule huyo kampuni ya uwindaji anakuonyesha risiti zake za TRA. Ukienda kwa yule mama anaitwa Eva unakuta na kule amelipa. Sasa unakuta mnaweza kugombana na mwekezaji ambaye serikali yake huko ya utalii analipa vizuri na michango yake anatoa, lakini kuna mjanja fulani anakula, na siku zote wakishakula, kabla ya kuwa kweli wanajaribu kututenganisha. Tunaelewana mpaka sasa? Baada ya hapo na baada ya kuwapongeza kwa kuwa utaratibu unataka nitoe maagizo, sasa nitoe maagizo. Kila mkuu wa idara na sekta ahakikishe kwamba anasimamia utekelezaji wa utatuzi wa kero hizi za wananchi. Nipate majibu na hatua za utekelezaji. Leo si tarehe 6 mwezi wa 8, nipate majibu na hatua za utekelezaji tarehe 6 ya mwezi wa 9, mwezi mmoja. Pili, TANESCO pamoja na changamoto mlizo nazo, hakikisheni mnatoa huduma kwa wakati, hususani kwa wananchi ambao tayari wamekwisha lipia huduma zao. Sikatai kwamba katika kupeleka huduma hizi zinatofautiana, sijui kuna za REA, zingine sijui za KV 400, lakini kuna wakati mwingine mwananchi alifanya shughuli yake halali akatoa senti zake, na utaratibu wenu upo wa kupokea senti zake. Kama mmeshapokea hela yake, fanyeni kazi yake, mpelekeni umeme. Hii itasaidia kuondoa malalamiko ya mara kwa mara yanayoelekezwa kwenu. Pia acheni kufanya kazi kwa upendeleo na msukumo wa fedha za mtu binafsi. Angalieni wale waliokuja. Huduma nzuri ya shirika lolote la biashara, first in first served, wamelipa, wahudumieni. Namba tatu, majengo yote mapya ya serikali, sekta ya elimu na afya yanayojengwa yawekewe mfumo wa uvunaji wa maji ya mvua ili kurahisisha upatikanaji wa maji hususani katika maeneo yenye uhaba wa maji.
Shule zote ukiweka bweni, unaweka bweni, unachimba shimo la maji taka, unachimba na lingine kubwa, unalitengenezea vizuri, au lita 50,000 au lita 100,000. Wakati tunasubiri maji ya Mama Samia hayajafika, mvua ikinyesha maji yanaingia pale. Katika hatua ya kwanza watoto wetu wataweza kuyachota yale maji kwa ndoo, lakini tunakwenda siku hali yetu itakapokuwa nzuri, kila shule, kila hospitali katika maeneo hasa yenye uhaba wa maji, kila kituo, kila zahanati pawepo maji pale yanayotokana pale, na baadaye tutayajengea miundombinu, tuweke tenki juu, yakipanda pale yanashuka kwa gravity, yanatumika katika maeneo haya. Tumeelewana vizuri? Namba 4, mkuu wa wilaya shirikiana na kamishna msaidizi wa ardhi na wataalamu wa ardhi kutoka halmashauri kupata taarifa sahihi za migogoro ya ardhi iliyopo kwenye maeneo yenu, na mnipangie ziara maalum ya utatuzi wa migogoro hiyo. Nitoe taarifa kwenu nyinyi kwamba swala hili tumekwisha zungumza na Mheshimiwa DC, tumefika mbali kidogo. Tumekwisha zungumza na kamishna msaidizi, ni kamishna msaidizi au sio, wa ardhi, tumefika mbali kidogo. Ni ziara hii inanishika jezi, lakini kutokana na umuhimu wake na kutokana na kwamba tuliagizwa na Mheshimiwa Rais na kutokana na kwamba migogoro ya ardhi ya mkoa wa Manyara makao makuu inaonekana ni Babati wakifuatiwa na Kiteto, basi mnikumbushe rasi, ikiwezekana nikipiga wilaya zingine mbili, ikiwezekana hapa katikati kama kuna upendo. Na hakika maagizo niliyompa DC yanahitaji marupurupu, yanahitaji maandalizi, basi mnipangie ile ziara. Zile ziara wilaya mbili zitakazobaki nitaweza nikazimaliza baada ya kwa sababu ya heshima ya rais wetu. Wewe unafikiri bila Mama Samia unafikiri ungekuwa nani RC hapa au sio? Sasa amenituma kazi na ameagiza kwamba mkoa wa Manyara una matatizo ya ardhi, na naona makao makuu ni hapa Babati. Kwa hiyo tunaweza kufanya vizuri. Ila sasa hivi nikuachie muda huo kwa siku zisizopungua 8. Tulete ile baadaye tutakaa, tutafanya kwanza kikao, alafu tutakwenda. Sasa kabla sijasahau, ukienda hii Mheshimiwa DC, uzoefu unanionyesha sasa hivi watuvumilie, lakini tukienda kama tunaenda kushughulikia mgogoro Minjingu, upatie siku nzima. Kama tunakwenda Kilwa, wapatie siku nzima. Twende tukae, tuongee na viongozi, tumalize pale itakapobidi, itakapoonekana muhimu, tuongee pia na wananchi, tumalize. Halafu mwisho wote tuandike taarifa ya kile tulichokubaliana siku hiyo. Wote tuandike taarifa. Nafanya hivi kwa sababu kwanza nimetumwa na Mheshimiwa Rais. Tanzania wewe, Manyara wewe. Namba 5, wakurugenzi, hakikisheni miradi inayotekelezwa kwenye halmashauri zenu inaakisi thamani ya fedha mnazopokea kutekeleza miradi hiyo. Sitamuonea mtu yeyote huruma pale nitakapobaini kwamba kuna ubadhirifu wa fedha za serikali kwenye halmashauri zenu. Wakurugenzi mpo, wewe ni wa mazoezi. Akija yule mrithishe. Unapomkabidhi ofisi usisahau kumkabidhi na kaa tu. Namba 6, mkuu wa wilaya na wakurugenzi, imarisheni usimamizi wa kufuatilia kila wakati utendaji wa kazi wa maafisa tarafa, watendaji wa kata, watendaji na viongozi wa vijiji. Baadhi ya watendaji wamekuwa wanalalamikiwa sana kwa kula fedha za michango ya wananchi, kuwanyanyasa wananchi, Wananchi katika maeneo hayo ili waweze kupata huduma ambazo ni haki yao ya kimsingi. Ikiwa wananchi watakosa imani na viongozi wao, basi hata uhamasishaji wa shughuli za maendeleo utakuwa wa kusuasua kama kata ya Lilolo. Namba 7, makundi ya wafanyabiashara, wakulima, bodaboda, machinga yatembelewe kila wakati kujua changamoto zao na kuwatatulia changamoto hizo, kwani msingi wa uchumi wetu unabebwa na makundi hayo. Kikao changu cha jana na makundi hayo kimenipa picha ni kwa kiasi gani baadhi ya taasisi haziwajibiki kikamilifu. Maelezo mengine nimetoa hapa na sina haraka. Kwa hiyo nilizungumza jana kwamba tukutane na makundi tofauti. Mimi sitegemei wakulima wa mashamba makubwa ningekaa nao pale tufanye kazi, wangeweza wakanipa ya kwao ya ndani. Hivi kweli tungeweza kuelewana pale? Twende kila watu na tusichelewe, kila watu tukae nao. Sasa katika hili uliniambia kama nitakavyoelekeza tuanze na nani. Sasa namba 2 sijui, lakini namba 1 nataka wa rafiki zangu bodaboda. Hawa nataka tukutane nao kwanza, wajue kwa sababu gani? Si wamenitoka kwa jana, wamepigwa virungu kweli kweli, au sio? Sasa nikawaone kabla hawajapona, au sio? Tuhadithiane, maana vikishapona tunakuwa tunaanza kuonyeshana mabovu, sio fresh. Au vipi mwenyekiti? Kwa hiyo nyinyi nataka tuonane kwanza kabisa kabla vidonda havijapona, au sio? Pale sasa tunakaa, mwenyekiti ukishaongea kwanza tunakuwa tufanye haraka. Kwanza si nimekuja mshindi wako, mkuu wa mkoa. Kwa hiyo waambie tutakutana nyinyi mapema iwezekanavyo. Hata kama ni katikati ya hizi wiki hizi hapa dakika 9. Tukutane nyinyi kwanza. Au vipi? Poleni sana. Namba 8. Vikao vya kamati za usalama vifanyike kwa ngazi zote, vijiji, kata na tarafa, kwa mujibu wa sheria, na taarifa zinazohusiana na mambo ya kiusalama zitolewe mapema ili hatua zichukuliwe. Kupitia vikao hivyo, muwabaini na kuwafichua wote wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu kwenye maeneo yenu, hususani wizi, ubakaji, ulawiti na aina nyinginezo za unyanyasaji. Na kwa umoja wetu wa ngazi zote za uongozi tuhakikishe tunaimarisha hali ya usalama. Nikupongeze na nikushukuru kwa sasa hivi kwamba hao rafiki zangu walikuwa wanachoma mashamba, nawaambia acheni kuchoma, njooni, acheni kuchoma, njooni. Nasikia umeoka kibanda. Sasa hiyo ndio safi, ndio UDC huo. Wewe bosi anakuita mwende mkaongee, wewe hutaki, wewe unachoma mashamba, wewe umekuwa na nini? Namba 9, nimebaini kwamba hali ya mazingira sio nzuri. Kuna uharibifu mkubwa wa mazingira hususani maeneo yaliyoko karibu na vyanzo vya maji. Watu wanalima hadi kwenye kingo za mito. Mheshimiwa Rais, utakuwa shahidi yangu, tatizo hili pia liko kule msitu wa Tembo, lakini tumelikuta kule kata tulikokwenda kutembelea mwanzo kabisa siku. Tumelikuta kule. Watu wanalima hadi kwenye kingo za mito, hakuna maeneo ya makinga ya maji. Uharibifu wa mazingira unapelekea mafuriko na hata baada ya miundombinu kuharibiwa wakati wa mvua. Hivyo nawaagiza viongozi wa wilaya kuweka mkakati wa kupanda miti maeneo ya kingo za mito. Pia mjipange kulinda maeneo muhimu ya kimazingira. 10. Pia nimejifunza kuwa wananchi wana malalamiko kuhusiana na barabara na vivuko kwenye maeneo yao, lakini mnashindwa kutatua kutokana na bajeti. Hivyo nizitake taasisi zote kuniandalia mipango ya maombi maalum ili kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge Kufikisha mambo haya kwenye wizara zinazohusika. Msikate tamaa na msikae na changamoto peke yenu. Nishirikisheni, nitumeni kazi. Niko hapa kwa ajili yenu. Mwisho, mimi sio muumini wa kugombeza watu au kumharibia mtu kazi. Ni jambo zuri sana, Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimekuta nyinyi wafanyakazi wa umma mkoa huu, mkoa mzima, mko vizuri sana, na mimi sina nia ya kuharibu, nia yangu ni kupeana moyo, juhudi yetu iongezeke zaidi. Kwa sasa hivi ninazo taarifa kwamba katika mbio za mwisho za mwenge zilizopita mkoa wa Manyara ulikuwa namba 2. Mama Rasi, hongera sana. Ulikuwa namba 2 kwenye mbio za mwenge, hongera sana. Lakini mama, kiukweli mimi na wewe tulikuwepo. Basi tunaongea ukweli. Sasa isije ikawa mimi na wewe tumekuwepo kwenye mbio za mwenge tunakuwa 20, 22 katika mikoa 26. Hivi mnanielewa vizuri? Kuna qualities za kwenu ambazo nimezikuta mnazo ni nzuri, na wapongezeni na nakuombeni sana kuziboresha zaidi. Mungu awabariki sana. Ninazo taarifa sasa hivi mimi kama mkuu wa mkoa kufaulisha wanafunzi wa kidato cha sita katika nchi nzima mikoa 26, Manyara ni mtu wa tatu, nafasi ndogo. Dareda Sekondari oye! Imetubeba mkoa wa Manyara, tumekuwa namba 3. Mama Rasi, tulikuwepo sisi, si tumeyakuta. Sasa sio kwa kuwa tumekuja watoto wanaanza utoro, ufaulu wetu unakuwa mbaya, tunaiona vizuri. Haya ni mazuri ambayo nimeyakuta mnayo. Mungu awabariki sana, msiache, msiache, tuendeleze mkoa wa Manyara kwa pamoja. Hizi nafasi kila ikipimwa, tusitoke kwenye tatu bora. Wakisema kilimo cha alizeti, tutafute kwenye tatu bora. Kilimo cha mpunga, tusitoke kwenye tatu bora. Miwa na sukari, tusitoke kwenye tatu bora. Sawa sawa, ndugu zangu, hongereni sana sana. Mimi naamini katika kutekeleza kazi kusaidiana ni muhimu, ila sasa nikianza kuona kuna baadhi ambao wanaonyesha kila aina ya dalili wanataka kuturudisha nyuma au kutuharibia umoja wetu na maelekezo tunayopeana kwa pamoja kama hapa. Mheshimiwa DC, nafahamu taratibu zinasema kwamba ni maelekezo ya mkuu wa mkoa, kwamba haya maelekezo ni yetu. Mimi naomba kwa moyo mmoja niseme hapana, haya maelekezo ni yetu wote, sawa sawa. Haya ni yetu. Hakuna mkoa wowote Tanzania ambao maendeleo yanafanywa na mkuu wa mkoa na rais. Huko huko. Kwa hiyo ni yetu wote. Na tukiona kati yetu kuna mmoja anatushika jezi, tusikate tamaa naye, tumnyanyue kwanza. Lakini kuna yule aliyeshindikana, si dalili zitaonyesha. Sasa huyo wa namna hiyo tusisite kumchukulia, atatuharibia. Pamoja na kazi zingine nilizopewa mimi na nyinyi, tumepewa kazi ya kuhakikisha ilani ya Chama cha